Naam, ama katika sehemu yetu ya pili ya mafunzo yetu haya, mfululizo wetu huu wa kuangazia makala zetu za mwezi huu mtukufu wenye fursa na uvunaji wa hali ya juu, tunakwenda kuangazia sehemu ya pili ya malengo ya kuumbwa sisi wanadamu ama malengo ya uumbwaji. Katika sehemu hii ya pili ni sehemu yenye kutia huzuni, lakini waumini wengi wanaipenda sehemu hii, na nataka kila mtu baada ya kusikiliza apende sehemu hii, kwa sababu hii ndio sehemu hasa yenye ukomo na marejeo ya waumini wote. Yaani tutaamini, tutaabudu, tutakuwa na imani, lakini piki ya imani yetu ni kifo. Na bahati mbaya au nzuri, si mimi si nyinyi, sote tutaonja kifo. Hakuna kitu chochote kinachotutenganisha na kifo baada ya uumbwaji. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kifo kinatosha kuwa mawaidha kwa kila mtu ikiwa watu wanajifunza. Kwamba tukienda msibani, tukiona watu wamefariki, tunaona walikuwa na watu wanaowapenda, tuliona walikuwa na biashara, tuliona walianzisha harakati mbalimbali kwenye maisha yao, lakini mwisho wa siku wamefariki. Na kufariki kwa muumini ni nafasi ya juu katika imani na ni heshima. Lakini je, katika hiki kifo chetu au kifo changu mimi, nimejiandaa kwa namna gani kukabiliana na kifo? Si labda nitabeba panado ama nibebe nguo, hapana. Je, matendo yangu au uumbwaji wangu katika sehemu ya kwanza tulipozungumzia, umejiandaa kimwili na kiroho kufariki? Upo tayari kukutana na Mwenyezi Mungu? Anasema Mwenyezi Mungu katika Sura Muminun, sura namba 23 aya ya 115 mpaka 116, anasema, je, mlidhani kwamba tutawaumba bure na kwamba hamtarudi kwetu? Je, kwetu hamutarejeshwa? Maana yake ni nini? Ni kwamba baada ya kuumbwa na kuja katika dunia hii kwa anuani sisi ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu, moja kwa moja tuna jukumu. Na sisi sote tunajua ukitumwa katika jukumu lazima utakuja kuulizwa katika jukumu lako, umefanya nini, hasara ilikuwa nini, umepatana na matatizo gani katika lile jukumu. Kwa hiyo wakati ukifika kwa Mwenyezi Mungu lazima uweke sawasawa ripoti zako. Ndio sasa hapa tunaulizwa, munadhani kwamba tuliumbwa bure tu, kwamba hatutofariki, hatutorudi kwake? Laiti kama watu wangechukua kifo kingetosha kabisa kuwa mawaidha ya watu kufanya mambo mema ama mambo mazuri. Lakini katika sura hii hii ya 23 aya ya 116 anazungumza Mwenyezi Mungu, anasema ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki, na hakuna mola isipokuwa yeye ambaye ni mola wa arshi tukufu. Sasa kuna riwaya mbalimbali zinasema hakuna kitu kilichokuwa kimepata wakati kama uumbwaji wa mbingu. Hata uumbwaji wetu sisi haukuchukua wakati mrefu kama uumbwaji wa mbingu. Kwamba yeye kutuumba sisi anafahamu kwamba sisi tutakuja kuwa bora, lakini baada ya kutuumba sisi matendo yetu je, yatabaki kuwa bora? Na sisi baada ya kufariki, je, tutafariki tukiwa bado tu watu bora mbele zake? Je, heshima ama hadhi aliyotuumba nayo ndio hadhi ambayo tutakufa nayo? Sisi sote inabidi tukae na tujitafakari kwamba hadhi yetu mbele yake itabaki ile ile alotuumba. Je, sisi ni watu bado baada ya kufa tutasujudiwa? Ni sisi kwa hadhi yetu baada ya kufa bado tuna nguvu ya kusimama mbele yake na kudai cheo cha uhalifa? Na kama hapana, je, hatudhani kwamba mpaka sasa tuna wakati wa kubaki na cheo chetu cha uhalifa? Katika hii Ramadhani Tuna nyakati tatu za sisi kupata hadhi zote ambazo zinatutosha sisi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na hadhi hii hii ya uumbwaji wetu, tukiwa sisi ni makhalifa. Je, wangapi tuko tayari kutumia hadhi hii hata kama tumekosa jana, lakini leo tukasema hapana, jana mimi nimekosa, lakini leo sitaki kukosa tena milele. Leo naomba msamaha, na mimi Mwenyezi Mungu anijalie niwe na hadhi ya ukhalifa hata nitakaporudi mbele zake hiyo kesho kiyama, ama hiyo kesho baada ya kufariki kwangu.